Naam, Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali inakabiliwa na mzozo unaohusisha na mrundikano wa madeni ya umma ambaye ameendelea kusumbua utawala wa Kenya Kwanza. Akizungumza wakati wa kikao cha pamoja na wanahabari katika afisi ya gavana wa Mombasa pamoja na gavana Abdulswamad Nassir, Mudavadi alitoa taswira ya kusikitisha ya msukosuko wa kiuchumi unaodhoofisha serikali ambao umesababisha ucheleweshaji huo wa kusababisha uhaba wa pesa katika serikali nyingi za kaunti. Angalau madaktari katika kaunti 12 wametishia kugoma kuanzia Jumatano ya Aprili tarehe 19 kutokana na kutolipwa mishahara yao na kutuma matakwa yao ya kisheria, tatizo linalohusishwa na ucheleweshaji wa utumiaji pesa taslimu kwa kaunti na hazina.
We are facing challenges in terms of the value of the shilling vis-a-vis the dollar. These pressures are coming through, partly because of global events. We all thought that maybe the issues of Russia-Ukraine would end very fast, but it is becoming apparent that this has now extended beyond anybody's imagination. And we have no clear-cut answer as to when that can subside. Now, that has affected global supply chains. We are also seeing a situation where the pressure in the bigger economies is now coming to bear, and interest rates are rising, and in the process, the issue of the dollar vis-a-vis other currencies is beginning to bite. Now, I'm bringing this out to point out that we need the foreign currency coming to our country. And the primary foreign exchange earners for us is, of course, our agricultural exports and tourism. So if our exports are not doing very well out there, whether it is tea or whether it is coffee, then our fallback position is tourism and maybe the diaspora remittances. But we now must look at it this way, that in order to bring the costs of living down, we must grow our export earnings.